Mwanachuoni Sheikh Hafidh As-Sawafi aliyosimama kidete kabisa ni mufti wetu wa Oman, Samahat Sheikh Ahmed bin Hamad ibn Suleiman Al-Khalili. Kutoka kabla ya tukio hili yupo ni mtetezi mkubwa kabisa katika upande wa kutetea Masjid Al-Aqsa, na katika mihadhara yake mingi sana alikuwa hachoki na akirudia mara baada ya mara. Katika wakati huu ni katika maulama wanachuoni wachache sana katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wamedhihirisha haki kwapi na wakawa ni watetezi wakubwa. Sheikh Ahmed, Sheikh Hafidh, unamzungumzaje Sheikh wetu katika upande huu?
Kwanza tumuombe Allah mtukufu amuhifadhi shekhe wetu Sheikh Ahmed bin Hamed bin Suleiman Al-Khalili,
Allahumma amin.
amuhifadhi na ampe taufiki katika milango yote ya kheri.
Amin. Amin.
Kwa kweli ni kudwa, ni alimun amilun, ni mwanachuoni mwenye kutenda, ni mwanachuoni mwenye kubainisha, mwanachuoni alijifunga vizuri na uchamungu,
Amin. Naam. Allahu akbar. Naam. Naam. Naam.
mwanachuoni aliyepata amana ya elimu na akaweza kuipa haki yake katika jamii.
Allahu akbar.
Utamuona kila wakati yuko pamoja na kadhia zenye haki ndani yake,
Na katika umoja Sheikh.
hawi nyuma. La yakhafu fi dhalika lawmata laimin, haogopi katika hilo lawama yoyote mwenye kulaumu. Na katika kadhia ya pale, hii kadhia ya Palestina si jana wala juzi, miaka anashiriki katika mikutano yao, anashiriki.
Ndio.
Tumemsikia Samad Sheikh Khalili anatoa dua mpaka analia.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Naam,
Na shahada Sheikh wetu Sheikh Hafidh Sawafi, shahada za wengi wanaotuma kutoka Gaza, toka ndani ya Gaza, katika katikati ya vita hivi tumepata voice au audio mbali mbali ambazo zinatoa shukrani za dhati zikimwelekea Sheikh wetu mpendwa Sheikh Hafidh, Sheikh Ahmed bin Hamad Suleiman Al-Khalili. Ili vile Sheikh Hafidh, unalisomaje ili Sheikh wetu?
ili tunalisoma kwamba Sheikh amekubalika na juhudi zake zimekubalika na wito wake unasikika, na hili liwe ni ruwaza kwa wanavyuoni wengine wafuate mwenendo wake, bali washirikiane pamoja naye.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Naam, naam.
Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan.
Allahu Akbar.
Huu ni msingi katika Qur'ani tukufu.
Masha
Saidianeni katika wema na ucha Mungu, wala msaidiane katika dhambi na uadui.
Allah.
Kwa maana hiyo ni naam, naam, nakusikiliza Sheikh, nakusikiliza Sheikh, barakallahu fik.
Naam, Sheikh Hafidh. Naam, naam, naam. Naam, naam, naam. Tafadhali, tafadhali. Tafadhali Sheikh, tafadhali. Naam, bila shaka hili nimependa kuligeukia kwa sababu najua kuna kitu ambacho labda watazamaji wetu wengi sana hawalijui, ningependa kulizungumzia ni kwamba hata Sheikh wetu Humud As-Sawafi kutoka kule Sinau, nimeshuhudia mara kadha anampigia mmoja katika wenzetu katika da'wa katika channel Istiqama, mara baada ya mara, tukiwa mkutanoni, tukiwa pale nini, anampigia simu kuuliza mambo yanaendeleaje huko Palestine sasa hivi imekuwaje? Yani hata Sheikh wetu Ahmud As-Sawafi vile vile mashallah alayhi yupo anaenda na wakati Sheikh Ahmad As-Sawafi.
Na ndivyo mwanavyuoni anavyotakiwa awe na wakati, awe na kadhaya za Waislamu katika moyo wake, na awe pamoja na wenye kudhulumiwa kutetea haki yao.
Naam, naam.
Na shekhe wetu Sheikh Humud bin Humaid Sawafi, Allah mtukufu amuhifadhi, kwa kweli ni nuru ya elimu, ni nuru ya uchamungu.
Naam.
Shekhe wetu atupa picha ya wazi kutokana na hali yake tunavyojua, ni mzee bado, kipofu wa macho, mzee ana mambo mengi, majukumu mengi, lakini jua yote hayo Sheikh Humud Sawafi hafidhahullahu wa nafa'ana biilmihi, kwa hakika tunapata kutoka kwake mengi kuhusiana na ndugu zetu wa Gaza.
Ndio. Amin. Kabisa kabisa kabisa. Sheikh Hafidh, jambo lingine nimependa kuligeukia kwa sababu ya wakati.